Yeah. Hey. What's going on, Tanzania? Attention, attention, attention.
Woza.
Yeah, ni viwa vijeshi mtu tatu tena na tena.
Mm.
Yeah, Jumanne ndo hizi. Tarehe 10 leo ni siku ya 10 Septemba. Mabibi na mabwana, hongera sana kwa wale wote ambao wamejitahidi sana, mshahara wa mwezi uliopita wanao mpaka sasa hivi.
Mm.
Hongera sana.
Mm.
Na wale ambao tumelipwa mishahara ndio imeingia tarehe 10 pia hongereni sana.
Poleni, Hongereni sana.
Mm.
Pia tunatoa pole za dhati kabisa kwa wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajapata mshahara wa mwezi uliopita.
Mm.
Tunatoa pole sana. Tunaelewa.
Inatokea. Mbona hamjanisalimia? Mm?
Frida Amani leo ana muonekano wa bibi mzaa mama au bibi mzaa baba.
Sasa mbona hamjanisalimia? Semeni hata shikamoo bibi.
Good evening, grandma.
Good evening mchezo.
Bonta fomae.
Ndo tafoma eh?
Bonta fomae.
Ndo manake? Shikamoo au?
Yani habari zako mama.
Mama. Sio bibi.
Mae ni inaweza kawa ni mama, inaweza kawa ni bibi nadhani. Lakini mimi najua ni mama.
Hapo nataka nijibuje sasa?
Bonta fomae. Wewe nitakufundisha baadaye. Hili ni somo ambalo linahitaji muda kidogo.
Au nakugeuzia fomae bonta. Ui, habari zenu? Hali zenu ni aje?
Ni aje, ni vipi?
Oh yeah, all good, all good.
Good, good.
All good, all good.
Naam.
Hivi mshahara ukiwa umeupokea huwa unachukua siku ngapi, round ngapi uishe?
Inategemea.
Kwa mfano umepokea mshahara tarehe 25 au tarehe 28. Unachukua siku ngapi unaisha?
Inategemea na mshahara uliopita ilikuwaje.
Ah, okay. Kwamba mshahara uliopita ulikuwaje, kama ulikuwepo au?
Kama yani ule mshahara uliopita, si, kwa sababu waga njaa zinafululizana. Kwa hiyo kama mshahara uliopita uliwahi kuisha mapema, basi yani ndo utaisha hiyo tarehe 25.
Yeah. Okay.
Kwa sababu utalipa madeni ama vitu gani na nini. Lakini kama mshahara ule uliopita ulibaki, means hata huu nitaendelea kutoboa. Mimi kuna siku mshahara ukiingia labda siugusi kabisa.
That's nice.
Yeah.
Imeshawahi kutokea siku mshahara ukaisha kabla hujaupata?
Mara nyingi hizo nafikiri. Si ndio?
Zamani lakini sio sasa hivi. Kipindi fulani yani haujui hata kama mshahara utakuja, yani haujaja bado unawaza hela nyingine nitatoa wapi? Yani na kuna mshahara unakuja, unajua hiyo?
Ah. Yeah.
Sasa nitafanya nini? Zamani kweli, zamani kwa sababu unakuta labda ndo unabidi ulipe makodi.
Yeah.
Okay. Unajua katika hustle zile za mwanzoni, tayari umekuja Dar es Salaam, maisha huna vizuri, uwezi, lakini pia at the same time kupanda mabasi kama watu wengi, daladala huwezi kuzipanda kwa sababu una maintain your status na nini, so unapanda bodaboda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yule bodaboda inabidi umlipe kwa sababu ya mazoea mlioyajenga, amekukubalia unakuwa unamlipa mwisho wa mwezi hela yake.
Yeah.
So mshahara ule ukiingia una mwisho wa mwezi. Hapo bado hujaamua kulipia chakula ambacho inabidi uhifadhi hiyo hela ili ulipie, bado una madeni mawili matatu. Kwa hiyo hela inakuwa imeisha, imekata. Simu, alafu pia mshahara pia ukiingia simu nyingi nyumbani mpaka unasikia kuchanganyikiwa.
Yeah.
Yaani mambo ni mengi.
No man.
Muda hapo nyuma sitaki kurudi tena huko, lakini amen, Mungu asaidie.
Yeah. Amen, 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 amen.
Sio poa.
All right.
Kijanja.
Millard Ayo hapa, Frida Amani pale na Vido Vidox yuko tayari kwa ajili ya page number 1. Amplify ndio hii, Amplify ni kazi yetu ni moja tu, kuishi na wewe, kukusambazia vibes, ushindi na tafrija.
Mbona
No.
Jioni ya Amplify.
hujaniuliza au sababu mshahara wangu unaujua?
Of course, kituo kinachofuata sasa ni Vido Vidox.
Uzuri mshahara wangu una wewe uongo. Asa this time sijaugusa mshahara wangu mpaka sasa hivi.
Oh yo.
Kwa hiyo tayari ushapewa mshahara. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 10.
Tarehe 10 sijaugusa mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Na una survive tu vizuri.
Ndani vizuri. Yaani kama umejigusa ni umekatwa kule benki direct kwenye ile saving account ambayo iko. Jambo ambalo hata mwenyewe nimejisikia raha sana.
That's nice.
Unaona?
Kwamba kuna namna nyingine vitu vingine vinaweza vikasaidia tukaishi.
Nzuri sana.
Kiufupi kwa Millard kuna hela.
Ama kwa hakika.
Mwajiriwe. Sasa unaona maisha watu wanaendelea kutoboa.
Waponzi. Wewe wadanganye wenzio.
Waponze.
Halo.
Waje wakae foleni.
Noma sana.
Lakini jambo pia la kumshukuru Mungu, unyama sana.
Zamani lakini ilikuwa ikiingia unaweza ukaisha mapema kabisa.
Sio zamani, mwaka huu kuna kipindi kabla hujatoka mshahara unakuwa umeisha. Yaani kwa maisha yetu ni hali ya kawaida. Kinachotupa guides watu ambao wako kwenye ajira, tofauti na wanaofanya biashara, yani ambaye anatengeneza, ni kwamba ana uhakika itafika tarehe atalipwa. Inaweza isiyo tarehe ya 30 au 31, lakini kwa mwezi ana gawio lake atalipata na litasolve michongo.
Kuna mali nilikuwepo juzi kati hapa nikamsikia Baba Levo akawa anasema Millard analipa hela tarehe 27. Yaani mapema. Analipa mapema huyo, muoneni video hivi hivi.
No, nadhani lakini hata wakati mwingine kuchelewa kwa ofisi kulipa mishahara inategemeana na situation. Yes, kwa mfano unajua ni jambo la kawaida kabisa kwenye makampuni mbalimbali, unakuta sometimes pesa ambayo labda kampuni ilikuwa inadai imecheleweshwa, au labda mmepewa cheki, unaambiwa hii cheki ina machua labda baada ya siku 3, baada ya siku 4. Kikubwa ni pesa yako ya mwezi imekuja, umeipata. Na mi mwenyewe pia inatokea wakati mwingine hata sasa hivi naweza nikamaliza mshahara wangu hata kabla sijaupata. Inategemea na mahitaji gani kwenye huo mwezi. Let's say kwa mfano labda unafanya ujenzi, umeona, labda umeamua kufanya kitu fulani, umepukutisha kila kitu, you know? So unaona kabisa yani simenti za milioni kadhaa au simenti za laki kadhaa unazihitaji. Kwa hiyo mshahara ukija, kwa sababu umeamua bana sifanye chochote kingine zaidi ya ujenzi na nataka uishe labda baada ya muda fulani, unakuta mshahara umeisha kabla hujaupokea. So ni jambo la kawaida kulingana na mahitaji ya mtu, kulingana na requirements za huo mwezi.
Na inaepukika kwa watu wengi ukiwafuatilia na kwambia ukitaka uepuke hilo swala la mshahara kuisha kabla na ukaanza kuganga ganga njaa, panga budget. Weka kila kitu kwenye budget. Kile ambacho kinakuja out of budget, tafuta namna ya out of budget kusolve. Ukishindwa jikaze. Kwa kama ulisema ya kwamba napokea labda milioni 2, kwenye milioni 2 matumizi yangu yote yana cost 700,000. Milioni 1 300,000 imekaa pale iache.
Kweli.
Biashara sijui umetoka ukaenda ukatumia 300,000, umetoka kesho kutwa, lazima mshahara unaokuja ule ukukute kwenye madeni.
Hii ni official countdown ya Amplify, jiandae kwa ajili ya page number 1 na Vido Vidonga.